Na by the way, bwana unanikalia suspect. Eh?
Ay, mbona sasa?
Ama nikuitie gari?
Ah, mimi nimekukosea wapi?
Eh? Ai, wewe naona ni kama mtu ulikimbiza jana usiku.
Aya bwana.
Ai, hapana. Wewe kwanza wacha nikuitie Paul wewe. Eh?
Ay, mbona uniitie Paul?
Ah, ngoja hapo, simama hapo nikuitie gari.
Ai, hapana.
Sawa.
Hello guys, I go by the name Victor. As you know, we are the number one trending online infotainment channel. Zidi kusubscribe, kucomment na uzidi kushare. Leo hii tumekuletea one original man, yani content hautaipata mahali pengine. It's only through him you will get entertained, educated na pia ujifunze mengi. Acha tupige gumzo moja mbili tatu, atuelezee maji mambo iko aje huku kwa polisi. Hello,
Hey, hi bro.
ni aje mkuu?
Niko fresh barida, inakuaje?
Poa poa, yani.
Uko fiti eh?
Naomba ujiintroduce utuelezee pia content yako.
I go by the name jokizz254, afande wa TikTok. Mimi ndio nauzanga uoga hii town.
Wewe ndio unawakimbiza huku town.
Na wakimbiza mbaya sana.
Yeah.
Mimi kazi yangu ni kuuza uoga.
Yeah.
Hiyo ndio kazi yenye nafanya. Pia wewe naona unafanya kazi fiti sana.
Yeah.
Na ukanyangia tu hapo hapo bana.
Tutazidi kupambana.
Ndio hiyo sasa bana.
So tuzamie content.
Ndio.
Naomba utuelezee umegrow wapi na umekuja Nairobi kwanza, umezaliwa Nairobi ama wewe ni Nairobi by bus?
Mimi ni Nairobi by bus. Mimi ni msee wa Nyandarua County. Huko ndio mtaa. But yeah, hii ni home number 2. Huku ni kwa kila mtu. Hakuna ati kwa kila ati Nairobi ni ya kila sijui ya kina nani. Ndio hiyo kitu kaa hiyo sasa.
Yeah. So tumeona wewe hujazaliwa huku na unafanya content yako ina involve kuuzia watu uoga.
Yeah.
You are a police.
Yes.
So ni nini ilikufanya kwanza uchoose content ya kuwa polisi Nairobi, tukijua vile wizi ni mingi huku?
Sasa unajua kitu ya kwanza, hii ni kama ku encourage mapolisi. Unajua sometimes wanasikianga wakiwa down sana kulingana na kazi yao nini. So mimi nikakama hiyo idea, nikakuwa polisi, nikaamua kufanya kama prank.
Yeah.
Yeah, but in terms ya entertainment. Yeah.
So ukifanya content yako tunaona uko na walkie talkie.
Yeah, iko hapa.
Hii ni yako umenunua ama?
Hii ni buy Jumia. Ni buy Jumia I think 1500. Hajanilipa niwafanyie advertisement. But hapo ndio nilitoa. Hii ni ya kuita Paul.
Yeah.
Paul ni yule jamaa wangu wa gari. Hii ndio inakuwa kazi ya kumuita.
Okay. So tumeona mostly actually unafanya content yenye inaenda viral sana.
Asante, asante.
So one challenge yenye umepatana nayo ukifanya content yako?
Actually si mingi sana, but challenge inakujanga ushafanya content. Kama sasa hivi unaweza fanya content kama sita, but upate msee hajakupatia consent ya kupost. Unaona, sababu ukishafanya prank, mostly sisi wenye wana mafans wangu wanajua hatuwezi post kama mwenye tume prank kama hajatupatia consent, we cannot post. So unaweza pata kama saa hii nimeanza asubuhi nimeshoot kama tano zote wanasema huwezi post, huwezi post. Na yeah, ni hivyo. Hizo ndio challenge. Siwezi sema ni mingi vile.
And do you think ui, kidogo aka katikati.
Yeah.
Do you think content inafaa kuwa regulated ama moso watu wa TikTok? Do you think the platform needs kinda serious treatment kidogo ama iko sawa?
Ya TikTok. Ya TikTok.
Yeah.
Ina need sababu unapata kuna wasee wana content. So kazi yao ni kuja kuchomea wasee, unapata yani anafanya tu ku crowd chase sababu ya views na likes. Kuna watu wataki kuchoka, unaona? Wako tu. So I think ni poa ikuwe regulated. Ndio tujue wasee wajue content zinapostiwa, kitu kama hiyo.
Okay. Ushajipata kwa situation yenye mtu ana clout chase na jina yako?
Not really. But ile kitu iko ni unajua ukipost, unajua kwa YouTube mtu akipost content yako unajua ni wasee wengi sana wamepost job yangu, but kwangu mimi sijaipigisha msee strike ati, but unajua haikwangi ni poa. Kama saa hii nime take time yangu, nimetoka mtaa nini kuja kupiga shughuli yangu, but msee anaenda road tu anapost, unaona anapost kila kona na namuona, so unaelewa tu YouTube utaona tu mtu akipost.
Yeah.
Yeah, so but mimi naweza sema wasee wajitume, waache kutegemea vitu za bure, yani watu wafanye content. Idea ni mingi, wajaona watu tafute. Sisi tuko na idea, si tu ya karao tunaweza fanya. Vitu ni mingi tunaweza fanya, tunaweza.
Yeah, okay.
Ushaijipata kwa situation na makarao wamekukujia wakakuuliza mbona una clout chase huko, acha nitumie jina?
Hata saa hii hapo chini tumepatana nao, nikienda kwa prank, sikuwa najua ni makarao, but ni mafans wangu, unaona. But sasa unaona like mimi naweza sema kama quarter ya mafans wangu ni makarao. Bila hata tips zingine wanatoka kwangu bana, unaona na sababu ni kitu inabamba wasee. Niko na mabishi wengi sana makarao, tunaongeanga tu, wananiambia wewe maintain hapa, usikuwe side baya ya sheria, unaona. So hata wao ndio wananiadvice sana vile unafaa kufanya vitu vingi, yeah. So sijai sema ati niko ni mafans wangu, so hata huku ni wengi tunapatana mara mingi, so that's why watu wanauliza juu kizu hujai patana na makarao, tunapatana nao daily. Hii town inachungwa, usidhani unakuja tu huku kimaramara, tunapitana saa hii na wao mbaya, but wananijua. Unaona kwanza hii jacket ndio inanipeananga, but sasa ni hivyo, ni mabeshte wangu.
Okay. While growing up in Nyandarua, ushaikuwa na dream ya kuwa karao ama anything of sort?
Hii kitu unaona nafanya saa hii ndio kitu nilikuwa nimetamani kufanya. Nilikuwa napenda hiyo job sana na nilitry kama mara mbili hivyo. But sasa yenye ilishindikana nikaamua kuifanya in the other way, na bado inanibamba. Ni kama tu hiyo ndio nafanya hata saa hii, vile tu ningefanya ndio nafanya hata saa hii. So hiyo chance ilinipita.
Inaonekana ungekuwa karao ungekuwa unasumbua huku.
Yeah.
Otherwise ni sawa tu. Okay. One thing ungependa kuambia mtu mwenye ana watch content yako na mwenye huwa na saa zingine wana repost content yako?
Amina, hiyo kurepost mimi naweza ambia thanks sana, sababu hiyo ni part ya support sana. Nashukuru kwanza mafans wangu wenye wamenisupport sana.
Okay. Tumeshukuru sana by the way. Thanks for your time. We are honored.
Asante, asante, asante.
Yaani ni shukrani kubwa sana kuwa na brand kubwa kama wewe.
Asante, asante.
Keep doing you. We appreciate a lot.
Thank you very much.
Yeah.
Thank you, thank you bro. Gang gang, tupatane huko juu 254, ndio? Twende kazi bana. Na by the way, bwana unanikalia suspect. Eh?
Ay, mbona sasa?
Ama nikuitie gari?
Ah, mi nimekukosea wapi?
Eh? Ai, wewe naona ni kama mtu ulikimbiza jana usiku. Ai, hapana.
Ai, hapana.
Wewe kwanza wacha wewe wacha nikuitie Paul wewe. Eh?
Ai, mbona uniitie pole?
Ah, ngoja hapo, simama hapo nikuitie gari.
Ai, hapana.
Sawa.